Tobias, afadhali umefika, afadhali umefika. Tobias, madaktari wanasema kwamba nipeleke hiyo pesa ili waweze kufanya hilo zoezi sasa hivi. Umekuja na hiyo pesa? Mimi nimekopa, nimepata kiasi kadhaa. Vipi, umekuja na hiyo pesa ambayo umepatiwa na bosi wako?
Oh, mke wangu, mpenzi wangu, mambo ni magumu, mambo ni magumu, mambo yamesimamia kucha. Mke wangu yule mke wa bosi wangu amekataa kunipa hiyo pesa. Ameniambia siwezi kupata hiyo pesa kwa kazi gani ambayo nimefanya, na ameniambia kwamba nikimwambia bosi atanifukuza kazi. Mke wangu sielewi, na kwanza leo ndo tarehe za mwanzoni, napata wapi mshahara wangu? Nimemwambia nipe hiyo pesa basi hata sinilipe mshahara ili niweze kumsaidia kijana wangu, lakini mke wangu huwezi amini, yule mwanamke ana roho ya kishetani, ana roho ya kikatili. Ameniambia nipe shilingi 10,000, tena anipe saa 10. Mke wangu, mambo kwa upande wangu yamegoma. Afadhali hata wewe umepata kidogo, mimi hata hicho kidogo sina. Mke wangu, nimetembea mpaka hapa nilipofika. Mke wangu,
Tobias, tunafanyaje? Tobias, tutampoteza mtoto, tutampoteza mtoto. Tunafanyaje mume wangu? Hatuwezi kukaa hapa tu tukamwangalia mwanetu anaumwa kiasi kile. Tobias, sielewi hata nifanyeje. Mbona Mungu ananipitisha katika jaribu gumu namna hili? Tobias, hebu subiri kwanza. Utanisubiri hapa, nahitaji kuongea na daktari. Nahitaji kuongea na daktari nimuombe kama anaweza kwa mara nyingine akanisaidia katika hili. Halafu nitatoka, nitakuja kukuambia. Tobias, nisamee, lakini sina njia nyingine. Kwangu imekuwa ni mtihani sana, sielewi nimekosea wapi.
mimi ndo kunisamee mke wangu, kwa sababu mimi ndo nimekuangusha. Sikujua kama yule mwanamke anaweza akafanya kitendo alichokifanya, lakini ipo siku Tobias na mimi nitasimama, hata ninyanyasa tena kama anavyoninyanyasa sasa hivi. Mke wangu, fanya chochote kile ambacho unakiweza ili tuweze kuokoa maisha ya kijana wetu. Hatuwezi kuacha maisha ya kijana wetu akaenda hivyo tu. Ana ndoto, bado mdogo. Yule awezekana akaja akawa ni msaada katika maisha yetu yasiyoeleweka haya, maisha ya maskini asiyekuwa na chochote. Unajaribu kupiga hatua, lakini mwingine anakuvuta shati. Hawa matajiri wana roho maskini sana. Kama angelijua mtoto wangu namna ambavyo anavyopambania uhai wake, asingesubutu kuyafanya hayo aliyoyafanya. Basi mama, nenda kafanye chochote unachokiona. Naona sasa umefikia uamuzi wa kuja mwenyewe na kulisema lile lililoko moyoni. Umekubali kunipatia hicho ninachokitaka ili nianze kazi. Na kazi hii sasa itakuwa ni nusu nusu, kila wakati unatakiwa unipatie ili nipate motivation ya kuweza kuifanya kazi yako. Andora, sikiliza nikwambie, kulia hakutokusaidia kitu chochote, wala kukaa kwa huzuni kushika mashavu. Unategemea kwamba hayo mashavu unayoyashika ndio atakayomuokoa mtoto wako? Ni lazima kipatikane kitu, na iko kitu mimi ninacho, naweza nikamhudumia mtoto wako, lakini ukinipatia kile ambacho nimekuambia. Nikwambia ukweli, hicho kitu nina uhitaji nacho sana. Unajua, nimekuwa muda mrefu sana bila kuwepo katika mahusiano. Kwa hiyo yani hapa nilipo mwili unachemka, unachemka, na mimi ni mwanaume ambaye ninakula vizuri, ni rijale mwanaume niseme hivyo. Kwa hiyo hebu niambie, uko tayari ama bado na lega?
Daktari, ni sawa, nimekubali, nimekubali daktari, lakini sitaki nimvunjie mume wangu heshima, wala sitaki uwe unanipigia simu, wala sitaki uniambie kitu chochote daktari. Tukishamalizana takuwa imeisha. Samahani daktari, utaniambia ni muda gani ili tuweze kukutana, na utaniambia ni wapi pia.
Kwa sababu nafanya haya ili kumwokoa mwanangu. Tafadhali daktari, nakuomba, nakuomba sana, mume wangu asijue chochote, na mimi na wewe tukimaliza ndio iwe mwisho wetu. Siwezi kuwa wa kwako, tayari nina mume.
Hiyo ndo maneno sasa unatamka, yaani hapo kijana wako amepona. Sasa sikiliza nikwambie, unajua ile guest house ya pale katikati, pale katikati ukiwa umetoka hospitali, kuna sehemu kuna miti miti mingi, kuna guest house hapo inaitwa Nipo Guest House. Hapo ndo nataka tukutane. Itakuwa ni majira ya saa 12 jioni, jioni jioni, watu wasituone. Hapo ndipo tutakapokutana na hapo ndipo tutakapoitafuta tiba ya mwanao. Na unajua mimi ndo daktari mkuu, naweza nikakupatia tiba yoyote ile unayoitaka. Natibu mama, natibu mtoto. Huyo mume wako asubiri kwanza, kwa sababu hata pesa mfukoni hana. Kwa hiyo kiukweli nikwambie tu Andora, umefanya chaguzi la maana sana na hautolijutia hata siku moja. Niite Dr. John, natibu mioyo na natibu magonjwa mengine.
Mama vipi, umeshaongea na huyo Tobias? Manake mama nataka nikaweke makufuli. Mama, namaanisha nilivyosema kwamba nataka aondoke hapa, namaanisha nataka nimlete mpangaji mwingine. Hana pesa ya kunilipa. Sasa mama anakaa katika nyumba yangu anafanya kitu gani? Au mama unataka nikusomee risala kila wakati? Mama, nimeshakwambia Beti ndio kitu ambacho nategemea mama yangu. Huyo Tobias na utu uzima ule ambao alikuwa nayo, hata hela ya pango kidogo tu ambayo nimemwambia nipatie, hana uwezo wa kunipa. Mama, hata kama ana matatizo lazima aitenge pesa ya pango. Angekuwa amepangisha, eh? Angekuwa amepangishwa kwa watu wengine asingewalipa. Mama, sikiliza nikwambie. Na natumai umeshaongea na huyo kijana wako mjinga mjinga, maanake yule unapenda sana kumbeba beba, lakini mimi nikifanya kitu Beti naonekana kama vile ni mcharuko. Mama yangu, umefikia uamuzi gani? Umefikia uamuzi gani? Nataka nijue mama, kwa sababu mimi leo ndo naenda kufunga ile nyumba.
Beti, unataka nikwambie kitu gani? Kaka yako yuko hospitali sasa hivi na mke wake, wanajaribu kuona ni namna gani waweze kumsaidia mtoto wao, na wewe umesimama hapa unaniambia habari ya kuongea na kaka yako. Nawezaje kumwongezea uchungu juu ya uchungu? Beti, hebu punguza roho mbaya. Beti, hiyo pesa nitatafuta mimi na kukupatia. Sema unamdai mama yako, ni sawa, nitampatia hiyo pesa. Na kama uamini, katika hii nyumba hata mimi baba yako aliniandika jina. Niachie kile chumba ambacho baba yako alisema kwamba ni cha kwangu. Chukua hiyo nyingine, pangishia. Alafu kina Tobias nataka wakae huko kwa amani. Nisipate chochote. Hata kama utonipa chochote wala kunitunza vyovyote, ni sawa.
Hivi mama, hicho chumba unataka ni umpatie Tobias kiko ndani ya nyumba gani? Mbona unamvutavuta yule? Kwani hana baba yake? Hana baba yake mama? Kwa nini unamsogeza karibu na sisi? Kwanza mtoto mwenyewe wa kiume anaweza kujitafutia na maisha yake. Mama, unategemea ukishampa hicho chumba, alafu mimi unapata wapi pesa ya kukutunza? Ukiumwa hapo unataka uanze kuniachia laana kwamba Beti ya kutunzi? Mama, sikiliza nikwambie, huyo Tobias ni lazima aondoke. Ni lazima aondoke. Kwanza tokea amekuja katika hii familia ni uchungu tu. Yeye ndo mwenye matatizo sana. Yeye ndo mwenye mtoto anayeumwa sana. Huyo mtoto wake asiyeweza kujikaza akaona hizi shida zilizopo ni wa wapi? Sikiliza nikwambie mama, mimi siwezi kuvumilia ujinga. Huyo Tobias hawezi kuingia katika hii nyumba. Nyumba ambayo wewe mama mwenyewe sijui Tobias ulipomtoa na hutaki kuongea. Sisi tutajuaje sasa babake Tobias ni nani? Kama baba hakutuambia kwamba huyu sio mtoto wa humu nyumbani, si tungejuaje? Labda angetufi.
Beti, nataka utambue mimi ni mama yako, sio mtoto wako, na hautoniambia ni kitu gani cha kufanya. Unajua nimekuwa mvumilivu kwa wakati mwingi sana.
Wewe hao watoto ambao umebeba, ambao unasubiri uweze kuwasaidia na mali ambazo wameacha baba yako, baba zao wako wapi? Mbona sijawahi kukuuliza hata mara moja?
Unakuja kuniuliza mama yako. Beti, hutonikosea adabu nikakaa hapa nikasimama. Halafu wakati mwingine unapokuja kuniuliza kitu huje kwa adabu. Mpumbavu mkubwa wewe.
Wacha niende nikapumzike. Takataka. Familia ina vituko jamani. Kila ukiamka yani familia imejaa vituko. Vipi, mbona mamako bamiza mlango namna hiyo? Kuna nini jamani? Manake Beti we na mama kila saa kama mnataka kuzichapa kama mtu na mke mwenzake. Kwani mbona unamjibu mamako vibaya namna hiyo? Nini kimetokea? Hebu niambie. Manake Kidawa sielewi. Kuna nini?
Na wewe, hebu tulia huko. Napigania maslahi yako alafu unaniambia kitu gani? Huyo mamako mwache abamize milango. Atabamiza sana lakini naye huku ndani atatoka. Anambeba beba Tobias kitu gani bwana? Asiambiwe ukweli? Kwani anataka nani amwambie ukweli? Huyo Tobias ana ulazima gani wa kukaa hapa? Aende akapange yule mwanaume bwana, mbavu nene. Baba yetu kumwachia chochote. Vipi sasa ndo atawale mjengo? Hata sisi pa kupumulia hatuna. Ndo nimemwambia mamako ukweli. Eti Tobias ana hela ya kutulipa. Sisi tutajitunzaje? Mama anawenda wazimu nini? Muache. Lakini ukweli nishamwambia. Na usiku ukifika sijapata hela yangu, napiga makufuli. Ha, mie ndo mama mwenye nyumba bwana.
Ha? Lakini nilisikia Tobias mtoto wake anaumwa. Vipi, umeshaenda kwa hospitali ukaenda kumwangalia? Labda tumpe nafasi. Ndugu yangu, tatizo lako we Beti uwaga uweki hata kidogo. Itakubidi uweke hata kidogo, dunduliza. Sasa ukimfukuza saizi kama mtoto wake anaumwa, atatoa wapi pesa ya kutupatia sisi? Ndugu yangu. Hebu vumilia kidogo. Mi nitamuona, nitaongea naye, nitajua na matatizo gani. Na we Beti kwa kumvaa mama. Mama naye si ana haki katika hii nyumba. Ha? Maslahi gani unapigania jamani? Kwani mimi nimekwambia uwe mtu wa kati? Mi mwenyewe naweza nikajipigania ama kujipambania. Hebu tulia kwanza, nitaongea na kaka Tobi. Hata ukatae ukubali, yule ni mtoto wa mama yetu. Mama mwenyewe kakataa kutaja jina la baba yake. Sasa sisi tutamfanyaje? Unataka tumuue mama yetu? Wewe utakuja kupata radhi bure. Hizi nyumba za urithi ziwaga zinabomoka zenyewe. Shauri yako.
Na hebu nitolee balaa hapa, mnafiki mkubwa wewe. Hii nyumba si ndo ya kwetu sote? Alafu sasa hivi unajidai kwamba wewe uko upande wa mama. Mwangalie kwanza sura yake ilivyomkaa, kijuso kidogodogo kama kitu gani. Hebu toka bwana na mawigi yako hayo. Utasema sijui nini, majani ya sijui umevaa majani sijui kitu gani. Nitokee bwana na balaa lako hilo. Watu wengine jamani hata aibu hamuoni. Ha.
Shoga yangu, bora mimi niliyevaa majani. Ndugu yangu, wigi lako umeliona? Yaani kama kibandiko. Mwangalie wewe. Mchawi wa sura mpaka moyo. Hebu nitokee bwana we.